Oh yes, mambo vipi sasa leo acha pia nikusogezee mchongo mwingine ambao unafanya vizuri sana kule katika miji mbalimbali, nazungumzia mitandao ya kijamii. Sasa kikubwa zaidi tunaambiwa bilionea Ginimbi ambaye alizikwa mwishoni mwa wiki iliyopita katika makazi yake huko Domboshava nchini Zimbabwe. Sasa kuna jambo ambalo la sintofahamu sana katika nchi nzima ya wosia wake. Mzee wangu, tunapokuwa tunazungumzia moja kati ya vitu ambavyo tunahitaji tuvijue kwa umakini sana ni jambo zima kuhusiana na swala zima la wosia. Sijui naelewa kwa uzuri eh? Yes, kwa sababu naamini wosia unaweza kuwafanya watu tukaelewana pia, lakini pia wosia unaweza kufanya watu tukaamua ku make contradiction. Sasa kwenye jambo hilo twende tukamjue huyo bilionea Ginimbi ameacha jambo gani kubwa zaidi. Mzee wangu, mambo vipi?
Ah, shwari tu kabisa.
Uko freshi? Hebu tuambie kule katika mji ule, nazungumzia mji wa mtandao wa kijamii. Hebu tuambie jambo ambalo linamhusu huyo Ginimbi. Kwako hiyo jambo imekaaje?
Ukicheki Ginimbi kwanza, Ginimbi ni kijana ambaye kafariki siku chache zilizopita. Sasa huyu jamaa ukicheki ni bilionea mkubwa sana. Kwa hiyo ubilionea wake unakadiriwa ni ubilionea wa bilioni 200 za pesa za Kitanzania, na kaacha mali nyingi sana. Ukicheki kaacha magari mazuri kama Rolls Royce. Kwa hiyo ni magari ya kithamani zaidi. Kaacha Ferrari, Lamborghini, umeona, kaacha majumba ya kifahari makathiri wanaita. Kaacha mabiashara tofauti tofauti. Kitu ambacho kimetrendi zaidi sasa hivi kwamba jamaa hataki wale wapambe wake wapate kitu chochote, licha ya wale wapambe kushiriki maziko yake kwa kiasi kikubwa zaidi. Walikuwa wanaitwa all white funerals. Umeona? Wameshiriki katika maziko yake kwa kiasi kikubwa zaidi na aliwakabidhi kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku haijalishi dada zake, haijalishi sijui mama yake nani, hawahusiki chochote katika urisi wa vitu vyake, bali yeye alichokisema kwamba wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watu masikini ndio vile vitu vyote viuzwe na wagewe. Lakini cha ajabu zaidi, zile nguo zake za thamani au vitu vyake vile alivyokuwa anavaa, akasema vichomwe moto na asigewe mtu yoyote. Sasa kaacha sintofahamu kubwa zaidi, na huo wosia bwana watu wameusikia na watu wameusoma vitu kama hivyo.
Sema sasa unaweza ukawaza mshikaji hakubaitika kuwa na watoto au mshikaji hakubaitika kuwa na familia, au wakati huo pia anaitazama vipi? Nazungumzia familia ya wazazi, yani baba mama yake. Na tunaamini kwa maana kwamba kama jambo linatokea unaaga dunia, unafariki, basi kuna vitu basi lazima viwe inspired kwa wazee. Kwa maana hiyo inawezekana pia umeamua kufanya hivyo, kuna jambo gani ambalo linakufanya mpaka mwisho siku wewe ushindwe hata basi kutuachia. Mimi naamini leo hii ikatokea mtu kafariki, basi kunakuwa na wale wasemaji, wale pia wanaamua ku make decision pale kwamba mzee wangu wewe utachukua ndinga au sio eh? Yes, babu utabaki na mjengo huo, nani atachukua hiyo baiskeli. Sasa kama unaamua kuandika kuanzia leo hilo ndinga liuzwe, hela yote ipelekwe kwenye vituo labda vya watoto wa kulelea yatima, au nguo zangu zote zisiende mahali kokote, labda mnipe mwenyewe niende nazo. Da, sawa, watu tunafanya lakini
Siku ya maziko yake kwanza, yeye alipenda zaidi azikwe na pesa zake kwanza.
Yeah.
Kwa sababu ukicheki jamaa kazikwa na gunia la madolari, yani mapesa mengi kazikwa. Kuna siku kwanza nimechungulia, kuna picha moja, kuna mshikaji nilimwona yeye alisema akifariki dunia azikwe na bia. Mbona akazikwa na nyingi sana. Kwa hiyo ndio hii ilitokea kwa bwana Ginimbi kwamba Ginimbi alipofariki akazikwa na magunia ya mapesa.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye kasema huenda akawa ni tatizo labda wazazi wake labda walimletea tafrani kipindi utotoni kwake, manake ukiangalia hustling zake alivyoanza kuzifanya kaanza angali mdogo zaidi.
Oh yeah.
Hiyo huenda ikawa ndo inapelekea zaidi labda kuna utatanishi wa kifamilia. Mtu haiwezekani tu atoke from nowhere aseme familia yangu mimi sitaki labda ifaidike chochote kuhusiana na kitu ambacho mimi nimekifanya. Ukicheki ni bilionea huyu, bilionea mkubwa zaidi nchini Zimbabwe, lakini anasema pesa zake, mabilionea, mali zake zote watu wauze, mwisho wa siku familia yake na wapambe wasipate kitu chochote.
Kuna mwanangu alisema da, acha mimi niendelee kujipatia hizo 200 zangu bwana, kwa sababu naamini mwisho wa siku 200 yangu ndio itafanya maisha yangu yaweze kuwa safi. Lakini kuna mwingine anasema da, achia na mapesa mengi bwana, kwa sababu naamini mwisho wa siku nitakuwa na maisha poa, lakini you never know. So unakuwa na maisha poa mwisho wa siku Yanakuwa haya sasa. Tunaamini kabisa wakati mwingine lazima turudi nyuma. Sawa, limetokea leo hii bilionea Ginimbi. Sasa mimi na wewe tuweze kujiandaa, tuweze kujitengenezea mazingira mazuri kabisa. So na lolote la kuzungumza kwenye hilo pia, acha comment yako hapo kwa uzuri kabisa, basi mambo yatakuwa fresh. Bila kusahau, endelea tu kusubscribe YouTube channel yako, naizungumzia Ananias Edgar TV. Press pale kile kikengele kwa ajili ya stori zote ambazo zinafanya safi kabisa. Mimi naitwa Clarence Aldo, niko na mwanangu kumwitaga Ngalima.